Ningefanya nini?
Na mbona unanitesa? Mbona unanitesa kama unajua ni kweli?
Ningefanya nini? Wapi?
Mbona unanitesa?
Uliprovide?
Mbona?
Uliprovide chenye nilitaka?
Eh?
Ulinipea? Ulinipea?
Nini hao wanaongelelea?
Ulinipea? Ulinipea chenye nilikuwa nataka?
Wacha.
Hapana, HK.
Alikuwa akupatia nini? Brenda, listen.
Hakuprovide,
Listen to me, Brenda.
Brenda, Brenda,
hakuprovide, hakuprovide,
Alikuwa akupatie nini?
Brenda,
Brenda, listen.
hakunipea.
Brenda, Brenda, Brenda. HK, HK.
Kwaje watu wa nguvu, watu wa power. So guys, tumefika hapa, kuna mkutano ambayo imeitwa na watu wengi. Kuna Mama Lamek, kuna Brenda na zaidi zaidi kuna daktari. Mambo vipi?
Niko salama.
Uko fresh?
Eh.
Karibu sana.
Eh.
Mambo vipi?
Salama sana.
Uko fiti?
Niko fiti, nimefurahi kukuona.
Naona mmefika mapema, umeleta leo kijana anakujanga late, lakini umeamua mbadilishe.
Leo nimemwamsha mapema. Nataka kujua tuko wapi kwa hii maneno yake.
So ulisema wewe unaomba tu usaidizi.
Mimi naomba kama kijana wangu anaweza saidika ama niambiwe ako na shida gani, nikae nikijua. Tujue kutoka hapo.
Uko tayari kusaidika?
Mimi kupata ile kilichonileta hapa, nikipata nitakuwa nimesaidika.
Okay.
Yeah.
Nini hiyo imekuleta?
So ni nini hiyo yenye wewe unataka?
Kitu nataka 50-50 na pia niseme ukweli.
Na pia useme ukweli.
Eh.
Kwani ulikuwa unasema uongo?
Aha.
Si mimi nataka niseme ukweli ile sasa, ukweli kwa nini hizo mambo yote inafanyika hivyo.
Okay.
Mimi HK nilikuelezea hiyo time ingine hiyo 50-50 nilikuambia mi I don't want to take sides.
Eh.
Eh. As much as ni kijana wangu na anaumia, hiyo ni maamuzi ya Brenda. It is entirely up to Brenda. Kama vile ataamua tutaenda na hiyo.
Inakuwa maamuzi,
Wakiniambia wanarudiana, sawa.
Inakaa maamuzi yake aje na sheria inakubali. Si mimi ndio nilikuwa katika hiyo ndoa, si nilikuwa part of that marriage ama?
Hiyo ni maamuzi yake, pesa ni zake. Hiyo ni maamuzi yake.
Eh. Na nimechoka nayo.
Daktari amefika. Daktari, karibu sana, kuja upande huu daktari, umesonga mbele sana.
Jambo jambo. Jambo.
Vipi HK, mbona uliniacha Mombasa ukatoroka?
Poa sana daktari. Daktari, si mimi wewe ulikuwa unaendelea na kazi na ukaniambia nikuja huku. Nataka kunuruka.
Ndio, uliniacha Mombasa.
Nilikuacha uchape kazi daktari.
Ndio, nimekuwa na kazi mingi, lakini Brenda amenitumia tikiti ya ndege, nimeburuka.
Yes daktari. Oh, umekuja kwa hewa.
Ndio, nimeburuka.
Karibu daktari. Sasa hapa kuna Mama Lamek, kuna Lamek.
Ndio, ndio.
Ningeomba wenyewe wajieleze. Elezea daktari, ulikuwa una
Na kabla hawajajieleza, nimepokea salamu ya watu wa Mombasa.
Yes daktari.
Nimekuwa huko na Brenda amenitumia tikiti ya ndege, nikaburuka nikakuja.
Tumepokea.
Ya, na nashukuru Mungu, mimi ndio Daktari Mwanga na Yesu amekuwa ndio ngao yangu.
Songe hivi kidogo.
Kwa hivyo namshukuru Mungu sana. Vile vile nashukuru mafansi wetu wote wale ambao wanaendelea kusaidia, na kama mtu ako na jambo yote, amekwama kwa biashara, amekuwa mgonjwa, ako nje ya nchi, anatafuta mzungu, mtu yoyote ambaye ako na matatizo, nimemfungua sahi katika damu ya Yesu Kristo, afunguke, biashara zao zipanuke.
Amen. Amen.
Mtu ambaye anawataja mabaya ziwarudie.
Amen.
Nimefungua kila mtu.
Amen.
Jambo chochote ambacho unafanya kinafili, kitanawili katika damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Umekuwa mgonjwa, haupati watoto, uko kwa kitanda, umevunjika mguu, uko na arthritis, uko na kansa, kuanzia leo na kuombea Mwenyezi Mungu na kuombea dua, chochote ambacho unafanya kikafaulu.
Amen. Amen.
Umeibiwa pesa zitarudi. Matatizo yote ambayo yanaandama watu na wafungua na waombea. Kama ni kusafiri kwenda nje, kama uko na madeni utayalipa na kila kitu kitakuwa sawa. Amina.
Amina.
Na napenda Mungu na Mungu bado anaendelea kutusaidia. Haya,
HK, leo nilikuwa naomba nimaliziwe history yangu, nipate haki yangu na pia niseme nini sababu I'm very busy.
Sasa huyu anaruka kwa maneno na ni yeye daktari.
Kuna watu wanafaa kunini.
Naam,
Mimi niliomba leo unisaidie mambo ya huyu kijana. Hiyo mambio mbio ako nayo.
ndio,
Mambo vipi?
Poa sana.
Naona umedonjo.
ndio.
Nimedonjo daktari.
Asante sana, nimefika.
Naona umeland vizuri.
Asante kwa Nitumie tikiti ya ndege. Vile vile kama kuna mtu ananitaka pia waambie Oya, nitumie tikiti ya ndege.
Tiketi ya ndege. Mama.
Ndio.
Asante.
Haya.
Karibu sana.
Asante.
Naona daktari ashafika, ameanza anawasikiza.
Naona imefika point wameona daktari ako na umuhimu. Tafute asaidie.
Unipigia simu ukaniambia niache shughuli Mombasa nikuje urgent. Kwa kimombo inamaanisha aje?
Ni urgent.
Ni urgent.
Ushasema kwa kimombo daktari. Urgent.
Urgent.
So haraka upesi.
Oh, haraka upesi. Naam.
Wacha kutupointia sana, wewe ndio umetuweka hapa.
My friend, what is wrong with time?
Wewe.
Daktari, huyu mtu anakuanga na shida gani daktari?
Kwanza HK, kabla nianze, Huyo mtu ni kama amekuwa wazimu.
Yes daktari.
Huyu mtu
Songa hapa bwana, unaenda wapi?
Huyu mtu amekuwa ni kama ajielewi, ni kama ako na kicha mama Lamek.
Hapo.
Huyu mtu amekuwa zuzu kwa sababu ako na laana. Nimesema ako na laana. Laana inatoka kwa wale watu ambaye amewapatia mimba. Hizo mimba wanawake wengi wameavya. Kwa hivyo ile tendo, ile damu inatoka. Umeelewa?
Hapo naelewa.
Ile vile mwanamke anajifungua, hiyo tendo la kuavya mimba na ni damu yake.
Hapo naelewa daktari, Ndio sababu nataka unisaidie.
Ya, sasa Anakuwa amechanganikiwa.
Hapo naelewa, ndio nataka unisaidie.
Vile vile. Akona mambo mingi sana. Kazi yake ni kusema anataka kijana, lakini pia anaweza ongea.
Mimi daktari, mimi nataka tu niseme kweli, nimechoka na hii ndoa.
Naam.
Kitu mfanye munipe yangu 50-50. Nilileta divorce paper ikararuliwa hapa, na tena kitu ingine kile nilikuwa nataka kwa huyu sikupata.
Ulikuwa unataka nini?
Ulikuwa unataka nini hiyo?
Ujui, ujui.
Ulikuwa unataka kwangu. Nini ulikuwa unataka?
Ulikuwa unataka nini hiyo?
Mami, kuna vitu sitaki kusema, game iko down. Ah,
Wewe umechizi wewe.
Ah, wewe kwenda Unanipiga kelele.
Huyu ni mtu kweli. Lakini hebu nikuulize.
Daktari, hebu niambie vile utanisaidia hapa.
Mama, hebu nikuulize, mtoto wako ukimzaa aligongwa kichwa chini.
Unanipigia kelele.
Hey.
Na wewe mama
Wewe uligonga kichwa kwa hospitali wewe.
Lame kikuo dowi Daktari, hebu nisaidilie watoto daktari.
Mbona huna akili timamu au uongee hata kitu iko na manners wewe?
Ndio.
Mimi sipendi vile watoto wangu wanagombana hivyo.
Huyu mtu alisoma hata kweli.
Nisaidilie watoto.
Unaongelelea nini? Au uheshimu hata mama yako?
Una lecture nani?
Game ndio nini sasa?
Hebu tulieni.
Una lecture nani?
Kuwa na akili timamu, kichwa kubwa lakini haina kitu ndani.
Una lecture nani? Una lecture nani?
Hebu stand here.
Nijaribu.
Leo
Tusiende hiyo.
Mama Lamek, Brenda, kuna siri ambayo inakuja sasa hivi, lakini sitafichua.
msijaribu hiyo ujinga. Tena siri ingine.
Ya, kuna siri, kuna siri inakuja,
Lamek, uko na siri ingine?
Si.
lakini sitaifichua.
Mimi sitaki, mimi naweza ambia everything mkinipea nafasi, simpendi. Mnipe 50-50 niende.
Nani anakupenda sasa?
Shida ni kwamba umpendi.
Sasa kama umpendi, siwachane na mambo yake, wewe uende pahali unapenda.
Hata mali yangu wachana nayo.
50-50 yenye
Mali yako gani?
Gani?
Sheria inasema nini?
ulifanyia kazi. Daktari, hapo mbele kijana wangu akiongea na mimi juu ya mambo ya 50-50, mimi nilisema vizuri, Brenda ndiye ako na hiyo mamlaka ya kuamua kama anamuacha nayo ama kama ataamua abebe mali yake.
Naam. Ndio.
Wewe usweat, si wewe ni mwanaume?
Wewe ni koti gani?
Wewe ni mwanaume, umepanga wanawake.
Tangu lini umekuwa koti?
You have to be a man.
Tangu lini umekuwa koti?
You have to be a man from now onwards.
Tafutie na jasho yako.
Tutafika kwa koti wewe.
Si yangu.
Akiamua anakupa sawa,
Unaangalia.
Do you have even a lawyer?
Sura kama uji kwa sufuria.
akiamua anakupatia sawa,
Unaniangalia nani?
Nikiamua nakupea.
Akiamua leo akupatii,
Sikupi.
Choko niangalia na sura kaya uji.
Mama
Akiamua leo akupatii sasa.
Brenda, acheni niwaambie hii kesi tangu nianze imekuwa na mambo mingi sana, imekuwa na mambo mingi sana.
Mimi hata nimechoka.
Ya, najua umechoka. Hii kesi imekuwa na mambo mingi. Nimetoka HK Brenda, nimetoka Mombasa.
Too much.
HK,
Na wanapendana wataki kuachana.
Sijui kama mnanielewa.
Mami iliisha.
Tunakuelewa.
Mami iliisha. Yangu na yake iliisha.
Brenda, uko sure?
Iliisha.
Hawa watu wanapendana daktari.
Iliisha. Sikupendi my friend. Sikupendi na kuchukia.
Kukikuja mwingine hapa utaona vita.
Kumaanisha kuna kitu.
Kuna vitu wako nazo.
Hakuna, simpendi.
Brenda, nilienda Mombasa kumalizana na uchawi pale mamako alikuwa anaendea nguvu.
Yes, daktari.
Mchawi nilimaliza, sikumaliza, nimaliza. Umeniita Nairobi. Sasa kesi ambayo inaendelea hapa ni kama kesi ya kurithi na mapenzi na umalaya.
No, eh.
Hii ndio kesi sasa imebaki HK. Umalaya, laana, ile mambo mengi ya uchawi iliisha.
Yaani boma yangu nini yake?
Sasa inakuwa tu kwa hii familia watu wanaendana kwa wenyewe, wanawake wengi.
Sijui sasa ni pepo gani.
Mimi kitu ningeomba ni huyu malaya hapa akusanye watoto wote wenye amezalisha dunia mzima, apatie mamake alee. Mimi yangu na yako iliisha.
Nitalea.
Umesikia?
Hata mimi sitaki watoto, sikuwa anajua.
Brenda
Umesikia wewe ndio mwenye kitu. Wewe kwenda huko bwana.
Ako na watoto zaidi ya 8. Hawa watoto na
Lamek watoto 8.
Ako na watoto 8.
Si shamba iko.
Shamba kwako.
Kitu ya pili, sikiza mama, huyu mtu ana chochote. Huyu mtu hajielewi. Na baada ya siku 2 huyu mtu atakuwa mwenda wazimu.
Sasa ona.
Naam.
Hatuhitaji kuenda hiyo njia.
Haki.
Mama yake ameomba kwa upole.
Daktari, mimi naomba unisaidie watoto wangu.
Yaani umsaidie tu Ni makosa alijifanyia kama mtoto, lakini kama mama amesema daktari, Naomba tu umsaidie.
Saidia watoto wangu warudi kwa akili yao sawa.
HK, hawa watu wamekuwa na Kuna huyu,
mtu hana hata.
Too much.
Kuna jangili inaitwa Joash.
Oh God.
Hawa watu Joash kwanza naenda kumpoteza. Asha huwa kwa mwenda wazimu tu. Brenda apumue.
Usipoteze Joash kwanza.
Jamani daktari.
Ndio. Au
Usipoteze Joash.
Usimpoteze kwanza.
Alafu kuna siri ingine.
Aja nimalizie vitu zangu.
HK, acha niseme hapa.
Daktari.
Acha nifichue siri.
Mingi.
Karibu.
Yo, woza.
Ai, kwani umegeuka kiwete kwa mkono? Ulisema uzani kiwete, wewe ndio
leo amekuja na mkono imevunjika.
Ndio.
Uliiba ya Wakamba.
Ulisema uzaangi kiwete, wewe ndio umegeuka kuwa kiwete.
Mimi nataka kujua vile tunasaidia watoto.
Hii ni kamba.
Mshipi. Vipi, nisalimie?
Leo sijakuja kusalimia mtu. Nimekuja hapa.
Umekuja?
Ni nini na wewe?
Kwani mbona
Wachana mwenzako, unamguzia nini sasa?
Sawa.
Unanibo.
Hapana, anataka kugonga mkono kwa nini?
Unataka kusema leo
Simtetei huyu hata
kuna biashara imekuleta?
Kuna biashara imeleta hapa. HK. Hata punda uchoka.
Ni kweli.
Kuna kampuni ulifungua hapa.
Hata punda uchoka.
Nani ndio punda na nani amechoka?
Leo sijakuja vita. I'm not ready to fight.
Thank God.
Nimechoka.
Umechoka.
I can't hold it more.
Na hiyo mkono imefura.
Hata shetani huenda kanisa kweli.
Kwani
Nataka kusema hivi. Nimekuwa nikificha siri mingi sana. But ni mimi tu ndio naumia. Kuna wakati nafikanga.
HK, acha nimsimamishe. Siri ambayo anataka kufichwa ni ya kwamba yeye pamoja na Brenda wamekuwa na mahusiano.
Daktari.
Brenda hata kama nimemsaidia Brenda.
Brenda, Kuja bana.
Yangu na wewe.
Nimesaidia Brenda.
Ngoja. Uko sure?
Najua hapa italeta mchanganyiko kwa
Daktari, umesema nini?
Brenda amesema nini?
Brenda.
Mimi ndo malaya.
Nyamaza.
Nimesikia vibaya.
Kuna uhusiano mimi nimekuwa nayo na wewe.
Nyamaza.
Daktari.
Nimekuwa pande nikiwajua mimi kazi yangu ni haki, kuongea ukweli. Mimi nimekuwa pande ya Brenda tukianza HK.
Kweli.
Hata mimi na wewe.
Yeye ndo alitutafuta
Lakini sasa hivi pale tumefika.
Sasa umenitoroka daktari.
Hapana, naongea ukweli. Kuna mahusiano kati ya wewe na Joash. Ndio maana sikiza nimalizie. Ndio maana wamekuwa wakipigana.
Oh.
Kuna kitu Hapana, hapana.
si mambo ya mali. Daktari, naomba tumpe nafasi aongee mwenyewe.
Acha nimalizie.
Funga mdomo, unaongea nini sasa wewe?
Acha nimalizie.
Kwenda huko.
Acha nimalizie ndio umpatie dakika moja. Nifichue kitu. Unakumbuka Brenda uko na mtoto na Lamek. Na huu mtoto ni msichana. Kwa hivyo Madam Boss alikuwa amepatia Joash pesa ili apate mbegu ya kijana.
Daktari, niulize swali. Nikuulize tu mwana wa Mungu. Sasa akishapata huyo mtoto kijana anaenda nayo kwa nani?
Sinyi mlishaachana.
Na wewe wale umezalisha umeenda nao kwa nani?
Unajua wewe pia sitaki kuingilia.
Unauliza anapeleka wapi mtoto wake?
Sababu mimi huyu niko na haki ya kumuuliza. Sababu mimi
Haki gani uko nayo kwangu?
Mtoto si wangu.
Uko na haki gani kwangu?
Kwa hivyo huyu anatukonfirmia wajaachana na huyu anasema wameachana.
Wameachana.
Wewe ni haki gani uko nayo kwangu? Ni nini yako niko nayo? Ni nini yako niko nayo? Ni nini yako niko nayo?
Josh.
Talking of the devil, the devil is well represented.
Joash. Hebu ongea, ongea kutoke daktari.
Na
Wacha tumsikize.
Leo hata tutasaidia.
Brenda.
HK.
Brenda, hii kitu inaingia kwa kichwa.
Na HK nikuulize.
Kuja hapa, unataka kutoroka eh.
Ati huyu amelipa huyu ampe mbegu.
Ngoja kwanza. Naomba tu uongee bwana. Naona kama hii kitu daktari anasema ni ukweli. Na Brenda, hii kitu anasema ni ukweli.
Si ukweli.
Sio kweli.
HK.
Josh.
HK.
Before niongee, nataka Brenda aconfess, aseme ukweli mbele ya watu, ama nitasema ukweli yote. Hata mimi nimechoka.
Ukweli gani unataka niseme? Ukweli gani unataka niseme?
I'm tired.
Ukweli gani?
I'm tired.
Ni ukweli gani unataka?
Brenda, Brenda, you know very well.
Ni ukweli gani? Ni ukweli gani unataka niseme?
Anajua vizuri, niko na evidence.
Ukweli gani?
Useme.
Niko na evidence.
Evidence gani? Gani? Tolea watu waone.
Tumekuwa tukiongea na yeye.
Tumeongea wapi?
Mimi mwenyewe nimeenda hadi Canada kwa sababu yake.
Alafu
Ah.
Umeenda wapi?
Nimeenda Canada kwa sababu yake. Sijakuwa Canada. Sijakuwa Canada.
sasa ni nini?
Nitoe picha, nitoe video, nitoe video na picha.
Shida yako ni gani? Shida yako ni gani?
Eh?
Shida yako ni gani?
Brenda, nani HK?
Wacha kitakuumania, ni wewe utaumia.
Eh? This what a deal. Hii ilikuwa deal yetu.
Ni wewe utaumia gani?
Ilikuwa deal.
Gani?
Hmm?
Gani? Gani?
HK.
Ni nini shida yako?
Brenda, Brenda, wacha aongee.
You must protect me.
Ni nini? Ni nini?
Hey.
Ni nini?
HK, si unaona nimeumia mkono?
Na hapana, ni nini? Ni nini?
Si umeona nimeumia mkono?
Ni nini shida yako wewe?
You cannot protect me.
Ni nini?
I will protect you.
I want you to protect me.
Gani? Hakuna.
I will protect you.
Today you must protect me.
It is
Wewe
Na lazima nitasema
not a must,
nisikize.
ukweli.
but I will protect
Nisikize.
Acha tu niongee tu nitoke.
Nisikize. Nisikize. Unaongea nini?
Brenda.
Wacha niongee nitoke.
Ni nini ya maana? Ni nini?
HK,
Ni nini ya maana unataka kusema?
Sawa?
weka deal
Ni nini ya maana unataka kusema?
Acha aseme hiyo kitu anataka.
Kuja
Ni nini ya maana?
HK, leo
Ni nini?
kuja hapa.
nataka uniprotect.
Ni nini ya maana?
Hapana Brenda,
Tafadhali.
Okay.
nyamaza.
Hata hii mkono imeumia kwa sababu ya Brenda.
Brenda,
Sawa?
Mimi nimekupiga.
Sawa?
Brenda,
Hata hii mkono imeumia kwa sababu yake.
Mimi nimekupiga.
Brenda, umekuwa nyamaza.
I just want to say the truth. Wacha tu niongee tu ukweli nitoke because I can't, mimi siwezi nyamaza.
Okay. I know.
Ulipata accident.
Siwezi nyamaza.
Sorry. Pole.
Napitia mengi bro.
Ongea.
Napitia mengi kwa sababu ya kunyamaza ati sasa na keep secret which siwezi nyamaza tena.
Na tusimame huko.
So HK, this was a deal
Brenda, wewe ni mtu yangu.
Yeah.
na anajua vizuri.
Kwa hivyo mlikuwa na deal hizi siku zote, si tunateseka hapa.
Brenda, Brenda,
Ni nini? Shida yako ni gani?
kuna venye tumekuwa na ngoja, no, no, no. No, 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 no.
Ni nini?
Ah, hapana, hapana, hapana.
Acha tu niongee.
Ngoja, ngoja.
Ni nini sasa?
HK, you know,
Okay, ongea.
Sasa ni nini?
kuambia ya kwamba wewe unaingilia mambo yenye hujui.
For real.
Ngoja kwanza tupeanane nafasi ya
Hmm?
Ni nini ameingilia?
Brenda, siwache niongee ni nini?
Hapana, ni nini shida yako?
Siwache niongee.
Ni nini shida yako? Ni gani umerudisha?
Siwache niongee.
Ni gani umerudisha?
Wacha niongee ama nitatoa evidence.
Ni gani umerudisha? Ni gani umerudisha?
Nitoe evidence. Ah, ah, nitoe evidence.
Umerudisha gani?
Ngoja.
Umerudisha gani?
HK, tafadhali
Gani?
Umerudisha gani?
tu ni protect niongee.
Umerudisha gani?
Brenda.
Hakuna kitu amerudisha.
Kama hataki niongee pia wacha niende basi.
Kuja hapa.
Naweza enda.
Kuja hapa.
Naweza enda.
Joash, acha niongee neno moja.
Simama hapa. Simama hapa. Ni mimi na sio leo nakupea nafasi.
Acha niongee neno moja.
Mmenitesa ya kutosha, hata wewe umenitesa sana. Daktari umenitesa sana.
Sema.
Brenda, nyamazeni niongee. Brenda, Brenda, wewe kijana nyamaza.
Mwenye mafi ujishuku, sema.
Brenda, nimeshukuru kwa vitu mingi ambayo umenitendea na nimekuwa nikikufanyia hii kazi.
Ndio. Muza.
Kwa hivyo acha leo kila mtu ajue ukweli. Ukweli inauma, lakini acha watu wajue ukweli.
We?
But alinipush. Alinipush.
Nani?
Wacha niongee, wacha niongee.
Sikupenda kwangu. Alinisukuma.
Ongea.
Wacha niongee.
Alinisukuma. Haingefaa ikuwe hivyo.
HK, mimi mwenyewe
Brenda, acha tusikize.
Haingefaa ikuwe hivyo.
mwenyewe tuli make deal.
Ilikuwa ni push. Nilisukumwa.
Na nani?
Haikuwa kupenda kwangu, nilisukumwa.
Acha basi.
So wacha niongee.
Ningefanya nini kama mwanamke?
So wacha niongee basi, wacha niongee.
Ningefanya nini?
Nini?
Let me talk.
Ningefanya nini kama mwanamke?
Wacha niongee.
Ningefanya, ungekuwa kwa hiyo kiatu yangu ungefanya nini?
Wacha niongee, useme kama nadanganya ama nasema ukweli. Ni ukweli nasema ama nadanganya?
Ungefanya nini hata kama ni wewe? Nilisukumwa.
Basi sema.
Nilisukumwa.
Talk the truth.
Mpee nafasi aongee.
Wacha ongee.
Endelea.
Ambia watu ukweli. Kama hutaki niongee, ambia watu ukweli.
Hapana, nilisukumwa.
Haukunilipa, haukunilipa, haukunilipa nikuzalishe mtoto kijana.
Haikuwa kupenda kwangu. Haikuwa kupenda kwangu. Haikuwa kupenda kwangu. Haikuwa kupenda kwangu. Nilisukumwa. Ningefanya nini?
Na mbona unanitesa? Mbona unanitesa kama unajua ni ukweli?
Ningefanya nini? Wapi?
Mbona unanitesa?
Uliprovide. Uliprovide.
Mbona?
Chenye nilitaka, ulinipea.
Eh?
Ulinipea.
Ni nini hawa watu wanaongelelea?
Ulinipea. Ulinipea chenye nilikuwa nataka.
Ulikuwa unataka nini?
Alafu sasa unaongea nini? Ulinipea.
Hujanitumia?
Ulinipea.
Hujanitumia mimi?
Ulinipea.
Hujanitumia?
Ulinipea.
Hujanitumia?
Huku provide?
Mam, ni nini ulinipea na
Haukunipea.
Eh?
ulinitumia hizo
Haukunipea.
Nyamaza.
Eh?
Wewe
Haukunipea.
So ilifaa unitumie.
unaniletea wanawake sampuli zote and you cannot talk.
Haukunipea.
Ilifaa unitumie.
Ili agreement ilikuwa ni gani?
Hizo nguvu zote nimekutumia kwako ni za bure.
Tulisikizania nini?
nguvu gani?
Hizo nguvu nimetumia kwako ni za bure.
Tulisikizania nini? Tulisikizania nini? Haukunipea.
HK, HK.
HK hakunipea.
Wacha nikwambie.
Sawa, nyinyi wote wawili ni watu wangu.
Hakunipea chenye nilikuwa nataka.
This was a 50-50 game.
Kuja. Sawa, kuja hapa.
Sawa?
Simama hapa.
But I provide, nilikupea.
This was a 50-50 game.
Sawa.
Sawa?
Hizo ni nini? Hizo ni nini nasikia huku nipea na
Hapana HK.
Imekuwa too much.
50-50. Nilikupea yangu, haukunipea yako. Mimi kusema ukweli sitasimama
nini hiyo?
Ulikuwa mpeanani nini?
hapa na hakuprovide.
Okay.
Haukuprovide.
Wacha, wacha.
Okay, alikuwa akupatia nini?
Hapana HK, hakuprovide.
Brenda, listen. Listen to me, Brenda.
Brenda, Brenda,
Hakuprovide.
Alikuwa akupatie nini?
Hakuprovide.
Brenda,
Brenda, listen.
Hakunipea.
Brenda, Brenda, Brenda. HK, HK. Hata we ni mwanaume.
I'm listening to you.
Nimeteseka sana, hata we unajua nimeteseka.
Sawa, simama hapo uangalie kamera.
Nimepewa adabu mara mingi sana na daktari na mkuwa mnajua ni story gani inaendelea.
Sawa. Okay. But daktari alikuwa anajua.
Nasikia nimechoka
So mimi
Daktari, pia nikuulize swali.
sana.
juu ya kuteseka, eh?
Kidogo tu. Ehe.
Bro, mimi unaona Brenda tujajuana leo. In fact, Mimi nilifaa kuwa Brenda.
Alifaa kuwa Brenda.
Ni kwa bahati tu mbaya nilikuja late. Nilipata kawa shapatana na Lamek. Na nisikia. So mimi sijui penye shida iko. Brenda alikuwa anataka mtoto kijana because Lamek alimzalisha mtoto msichana.
Shida ni one minute.
So alikuwa anataka mtoto kijana. So that's when to limit na tukaanza mapenzi. Hata wenye alikuwa Canada, nilikuwa narudi Canada.
Kwa hivyo hata umekuwa mpenzi wa Brenda.
Tulikuwa tuna push na yeye. Yeah, mimi ananijua vizuri.
Hey, shut up. Na wewe ndio umeleta shida yote.
Tukaelewana.
Sasa mimi ndio
Akanipea 4 million.
Nyamaza. Father Abraham.
Alikupea?
Alinipea 4 million.
Nani alikupea?
Brenda.
Kai.
Alinipea 4 million.
Alafu mnasema
Nimzalishe mtoto kijana. Nanipata? But pia mimi sijui problem yangu ilitokea wapi.
One minute.
Nanipata? Mi pia niko na shida, shida tu zangu yenye mimi mwenyewe ndio najua.
Hauna mbegu.
Nanipata?
Hata yeye ana mbegu.
Asante.
So Brenda aliona ni kama hii deal I come through.
Unajua ili tuongee ukweli.
That's why amenigeuka.
Amekuwa akikufuruga.
Ananifanyia hivi sahi. Hata unaona hii mkono nimeumia jana.
Amekuwa
Hii imefanyika ni
Alimtumia wale wahuni goons.
Nilipigwa jana. Hata siamini kama leo naweza tembea.
Mimi naomba nichukue break, HK.
Jana nilipigwa nikapoteza fahamu tu kabisa.
Yaani naomba
Sasa wewe sasa unataka break na unataka
Mimi sijui nani alituma hao watu.
siwezi hata ingilia hiyo mambo yenu tena.
Mambo
But nilipigwa. Brenda alikuwa anaachana na anaacha Lamek kwa nyumba, anakuja analala kwangu.
Nimechoka na hizo mambo zenu.
Alinipea manyumba, akanipea magari. Hizo ndio vitu zenye anarudi sasa kuchukua. Unanipata?
HK.
Si kupenda kwangu bro.
HK.
Si kupenda kwangu. Niongee ukweli. Mwanaume, ukiona mwanaume anajifungua anaongea ukweli.
Acha niongee kwanza.
Jua imefika mwisho.
Na sasa wewe alikuwa anakuja kwako na mbegu hauna.
Siwezi endelea hivi. Siwezi endelea hivi.
Rada.
Siwezi endelea hivi. Nilikuambia hii kitu iishe. Nilikuambia iishe. Wewe hujui kenye napitia bro. Hujui.
Kama imefika hapo
Na kama Brenda yuko hapa siwezi ongea hapa. Endeni mtafute Brenda, wachana na mimi.
HK. HK hata mimi naomba.
Ah, nitakuvunja shingo bana. Hebu kuna kitu nataka nijue.
Mwenzako ameumia mkono mtu.
Kuna kitu nataka
Wewe hebu acha.
Acha vita bro. Mimi siwezi kubali hiyo vita.
Kuna kitu Kuna kitu nataka nijue.
Unaniumiza bwana.
Wewe Nataka kujua ulilala na Brenda?
Unaniumiza. Siwachane na mimi. Wachana na mimi.